Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, karibu tena katika ulimwengu wa matukio, habari na burudani hapa hapa Bill Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mara baada ya video chafu za mwanadada ambaye inasemekana ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha IFM kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kumeibuka maneno mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali na wafuasi wa mitandao hiyo. Habari kubwa iliyoenea usiku wa kuamkia leo ni kwamba mwanafunzi huyo amejiua kutokana na mfadhaiko wa kujiona katika mitandao hiyo ya kijamii nje kabisa ya matarajio yake. Wengi walisema alishindwa kuvumilia fedheha hiyo iliyompata, huku wengine wakisema amejifungia ndani huko nyumbani kwao akiwa analia muda wote. Sasa haikujulikana kwamba je, ni kweli amefariki au amekuwa ni mtu wa kilio muda wote. Sasa kwa kuwa Bill Media ni watu ambao hatutaki kubaki nyuma na kukufikishia habari kila mara zinapopanda, sasa tukaamua kuchimba na kupata ukweli ni upi. Tukafanikiwa kujua kugundua kwamba mwanadada huyo hajafa na muhusika mwenyewe sasa amejitokeza na kuchapisha ujumbe katika mtandao wake wa kijamii wa mtandao wa Twitter akipinga habari hizo kuwa si za kweli. Amesema yeye ni mzima kabisa, yaani hajajiua, na muhusika ni lazima ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, yaani huyo mwanaume ambaye amesambaza video hizo. Lakini pia amekiri kuwa mtu anayeonekana kwenye video hizo ni yeye, kwa sababu ujumbe unavyojionyesha ni dhahiri kwamba amekubali kwamba yeye ndiye muhusika mkuu. Sasa amezidi kwenda mbali kwamba yeye amekubali kudhalilika, lakini hatomwacha salama mwanaume huyo ambaye amesambaza picha zake. Ngoja tujaribu kunukuu ujumbe ambao ameuposti ama ameuchapisha katika ukurasa wake huo wa Twitter. Ujumbe unasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: Sheria no, amesema mnaosambaza habari za kwamba nimejiua, just stop this nonsense cause I know the society think it's all my fault, but don't care about what the society think. But I don't care what the society think. But I feel sorry for my parents, Mzee Kisaka. Akaweka na vimoji vya kulia hapo. Thanks my mom for taught me be strong woman and I'm sorry. Hapa amejaribu kuelezea kwamba wale wanaosambaza kwa taarifa kwamba yeye amejiua waache hizo habari za kipuuzi, habari ambazo hazina usahihi ndani yake. Anasema anajua jamii, the society, jamii kwamba wanaona hayo ni makosa yake yeye, lakini yeye hajali kuhusu jamii wanasema nini ama jamii wanafikiria nini, lakini anahisi huruma zaidi kwa wazazi wake, hasa kwa mzee Kisaka, na akaweka hiyo emoji ya kulia. Lakini pia alisema shukrani kwa mama aliyemfundisha kuwa mwanamke jasiri. Hayo ni maneno ya mwanadada huyo ambaye ndiye muhusika wa video hizo zilizosambaa. Lakini sambamba na hilo, ndugu mpenzi mtazamaji, mwanadada huyo aliyejulikana kwa majina ya Grace Kisaka ametoa kile alichosema kwamba ni chanzo cha mwanaume huyo kusambaza video zao za faragha, kwamba ni tamaa ya kimapenzi ama kutotaka kukubaliana na ukweli. Amedai kwamba alimwambia mwanaume huyo kuwa hayupo tayari kuwa naye ama kuendelea naye kwenye mahusiano kwa kuwa hakuona sababu ya yeye kuendelea na mahusiano hayo, na ndipo mwanaume huyo akaamua kusambaza video hizo pasipo huruma, mwanaume ambaye yeye amemuita ni katili. Nikirudia ujumbe wake mwingine ambao ameuchapisha katika ukurasa wake huo huo wa Twitter, Grace Kisaka anasema, namnukuu, sheria itafuata mkondo wake and I will be 100% truth teller and supportive to our police. Yaani anasema sheria itafuata mkondo wake na atakuwa mzungumzaji wa ukweli kwa 100% na atakuwa mtu atakayetoa support ama atakayetoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Anaendelea kusema, nakubali kudhalilika ili huyu mnyama mbwa mchawi muuaji akamatwe. Just because I said I don't want to continue be in this relationship anymore, he blackmailed me. No woman deserve this. Anasema ni kwa sababu nilishamwambia ama nilishasema kwamba sihitaji kuendelea na mahusiano haya, ndipo akaamua kunizunguka.
Hakuna mwanamke yoyote anayestahili hiki, no woman deserve this. Mwisho wa kumnukuu. Hayo ni maneno ya Grace Kisaka ambaye ni muhusika mkuu wa tukio hili. Lakini kitu cha ajabu ambacho watu hawakukitarajia ni kwamba walifikiri huyu mdada labda hatanyamaza, hatozungumza lolote au atakuwa ni mtu wa kujifungia ndani muda wote. Nadhani kupitia hizi haya machapisho yake ama hizi posti zake zinatueleza wazi kwamba ni mwanamke wa namna gani, na imekuja kutupa picha ya kwamba kumbe haikuwa dhamira yake kusambaza video hizo. Lakini pia amekumbuka kutoa shukrani kwa familia yake kwa kumtia moyo na hasa mama yake, lakini akaomba msamaha kwa baba yake na jamii kwa ujumla. Anasema haijalishi jamii watasema nini, bado ataenda kutoa ukweli ili ukweli uwe wazi. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Bill Media, nadhani mpaka sasa tunakuwa tumeshajua ukweli wa kile kilichokuwa kikiendelea huko mtandaoni na kwamba imekuwaje video hizo mpaka zikapostiwa. Wengine wameenda mbali zaidi kwamba walishafikishana mpaka kituo cha polisi. Huyo mwanaume ilionekana kwamba alizifuta hizo video baada ya kuona mahusiano yameisha na polisi waliisafisha simu yake kabisa. Kumbe alikuwa amezificha hizo video kwa nia ama lengo la kumdhalilisha huyu mdada. Tunaenda wapi wa Tanzania? Wakaka tunafeli wapi? Mtu mkiachana acha aende. By the way, kuna umuhimu gani wa kujirekodi mkiwa faragha? Acheni furahieni huko, yabaki yenu wenyewe. Cheza mbali na simu yako kabisa ukiwa na mwenzi wako faragha. Naitwa David Mwaktalu Sadave. Asante kwa kutufuatilia na endelea kukaa sambamba nasi Bill Media. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Asante.